Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vile, kwa mechi gani? Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu, sijawahi kabisa.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyu ana shida.
Cheche zinakuwa nyingi kwa sababu ya kile kinachoendelea kuonekana katika macho ya watu. Juzi wameshuhudia ratiba ya Super League, Simba kwenda kucheza na klabu kubwa barani Afrika dhidi ya National Al Ahly. Kwa hiyo ratiba ile imekuwa gumzo katika jiji la Dar es Salaam, kuona ya kwamba mnyama sasa anakwenda kucheza na zile levo zake, na ndio maana unaona vijiwe vimekuwa gumzo, na watu wanatakiwa wajue ya kwamba sasa ni wakati wa mnyama kunguruma. Wewe fikiria katika ile miamba minane barani Afrika, tarehe 20 mwezi wa 10 tunaenda kushuhudia gemu hii moja tu Afrika, ambayo utamkuta rais wa shirikisho la mpira duniani, utamkuta rais wa shirikisho barani Afrika. Maana yake vilabu vingine vyote vilivyobakia sita havitocheza siku hiyo, bali Simba ndio utaiona anacheza dhidi ya National Al Ahly. Sasa hapo ndio watu wanatakiwa wajue Simba ina ukubwa kiasi gani. Kingine wanatakiwa wajue kwa nini haikuchaguliwa uwanja wa Mohamed wa tano kwenda kufunguliwa kuchezwa hii mechi. Kwa nini haikuchaguliwa uwanja wa National Al Ahly kwenda kucheza hii mechi? Kwa nini mechi hii imekuja Tanzania? Maana yake ni kutaka kuona kwamba Simba imepewa thamani kubwa, Simba ni klabu kubwa. Na ndio maana leo hii uwanja wa Taifa unakarabatiwa, uwanja wa Taifa uko kwenye ukarabati mkubwa kwa ajili ya mechi ya tarehe 20. Kwa hiyo hii ni kuonyesha ndugu zetu waone ya kwamba Simba imefikia level ambayo sasa wao wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Simba. Kwa hiyo ndugu yangu, tunapoongea na Bato TV na Nyundo TV, yani hili ni somo kwa nchi nzima na kwa Afrika nzima, na hasa kwa ndugu zetu ambao wanakaa na kutubeza ya kusema kwamba sisi tumepata ofa. Sisi hatukupata ofa brother. Sisi tumekwenda kwa mujibu wa taratibu. Ukirudi katika ukanda wetu wa East Africa ambao kulingana na kanda zilivyogaiwa na CAF, sisi tumeongoza. Hakuna anayetufikia kwenye ukanda huu. Labda kama kuna timu ambayo inafikia ukanda huu waseme. Kwa Simba inapata nafasi hiyo kutokana na ukanda huu wa Afrika Mashariki, yeye kaongoza, yuko vizuri, na ndio maana tunapata nafasi. Lakini leo kama tungesema twende katika zile zoni za wale, ingekuwa ni ngumu, lakini hii imegawanywa katika zoni, na ndio maana ndugu yangu hapa ametoka kukwambia kwa nini leo Enyimba naenda. Enyimba rekodi yake ya nyuma inambeba huko alikokuwa ametoka. Yule amewahi kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo rekodi yake inambeba katika zoni yake anayotoka ya ukanda wa nini, wa magharibi. Kwa hiyo ndivyo na sisi imetubeba hivyo kutokana na statistics tulizonazo kwa muda wa miaka mingapi? Muda wa miaka 5 tulichokifanya katika soka la Tanzania na katika michuano ya CAF. Kwa hiyo hatuendi kule kwa kubahatisha, ila watu wanazungumza pasipokuwa na data, pasipo kujua kwamba Simba alistahili kuwa hapa. Na kweli tumestahili, namba zinaongea. Kwa wacha namba ziongee. Tunakwenda kucheza tarehe 20 mwezi wa 10 na Nesho wataona. Ndio brother.
Wanakuambia watani zako kwamba hii nafasi ambayo umeipata, wapo bora kuambia kama wameanza kuita kama Simba ni last born wa CAF. Kama kuna nafasi kwa upendeleo hivi ambao kanatolewa tolewa mara nyingi kwa wekundu wa Msimbazi.
Brother, ni uelewa. Ni uelewa kwa sababu walipokuwa wanasema kwamba Simba anaishia robo robo, ndio tafsiri yao. Wanatakiwa wajue Simba anaishia robo ndani ya muda gani? Yaani ndani ya miaka 5. Sawa, ambayo CAF kutokana na zile takwimu zao walizokuwa wameweka. Simba amefanya vizuri. Na Simba kufanya vizuri ndio kupelekea sasa Simba kuwa hapa. Sasa wao wako wapi? Tangu walipocheza fainali makundi ya 1998 mpaka leo hawajacheza klabu bingwa. Kwa hiyo wanajitafuta, ndio maana unaona malengo yao ni kutaka kwenda makundi. Wakati wao wanapiga malengo ya kwenda makundi, sisi tunapiga malengo ya kutoka kwenye hatua ya robo na kwenda nusu fainali. Kwa hiyo brother, Simba hichi alichokifanya sio amekifanya kwa kubahatisha, tunakifanya kwa sababu ni kawaida yetu kwa muda huo wa miaka, ndani ya miaka 5 tumefika robo fainali miaka 4. Kwa hiyo hii ndio matunda yake.
Lakini Isaac, ukiangalia Simba yako vile ambavyo imeanza msimu, unaona nafasi ya kwenda Simba kufanya vizuri kwenye michuano yote ya kimataifa, ukiangalia kwa Simba yako ilivyoanza ligi pamoja na mechi za ngao ya hisani pale Tanga.
Ni kujibu tu kwamba Simba uliyoiona kwenye mechi mbili za ngao na Simba uliokuja kuiona kwenye mechi mbili za ligi ni Simba ya tofauti kidogo. Simba iliyocheza dhidi ya Mtibwa sio Simba ile iliyocheza dhidi ya Dodoma Jiji. Kuna kitu kama mtu aliyeona kwa jicho la tatu, unaona kabisa kuna kitu ambacho kimeimprove. Kuna sehemu ambayo tumetoka. Lakini pili, tunapoyaendea haya michuano ya kimataifa, michuano ya kimataifa ina namna yake ya kucheza, ina approach game yake, namna ya kuweza kufanya nini, ya kucheza zile game. Na nitarudi nikukumbushe, kaiangalie mechi ambayo Simba anacheza na Wydad hapa Taifa. Tulipoenda kucheza mechi ya ugenini ya mwisho ya marudiano, watu hawakuamini. Watu walijua kwamba Simba anaenda kufa goli 5 kwenye uwanja wa Mohamed wa tano. Lakini kilichokuja kutokea watu hawakuamini. Na ndio maana baada ya ile game kwisha walimfukuza mwalimu, kwa sababu Alabu aliamini kwamba anaenda kumaliza mechi ndani ya dakika 90. Kilichotokea hawakuamini. Kwa hiyo nikwambie tu, Simba hii uliyoiona kwenye mechi 4 au mechi mbili za ligi, maana yake sio Simba utakayokwenda kuiona katika michuano ya klabu bingwa na michuano ya kombe la klabu ya Super Cup. Itakuwa ya tofauti brother, na kuhakikishia. Yaani itakuwa ya tofauti. Tunakwenda kucheza na mkubwa, tunakwenda kucheza na anayejua. Kwa hiyo kama unakwenda kucheza na anayejua, ni lazima uende kucheza mchezo wa kikubwa, mchezo ambao utakaoleta picha na taswira nyingine tofauti na mechi ambazo zilizopita ndani ya kwenye ligi.
Mzungumzie kidogo tumalizie mtani wako Young Africans, naye kwa mara ya pili, kwa mara nyingine tena anatupa karata yake katika michezo ya kimataifa dhidi ya Al Merrikh ya Sudan. Nafasi ya mtani wake kuvuka kwenye mechi hiyo.
Yanga wanacheza dhidi ya El Merreikh. Wajipange. Na kwa sababu wanakwenda kukutana na timu kutoka Sudani kwa mara ya pili mfululizo. Wa Sudani tunawajua namna aina ya mechi zao. Utofauti tu unakuja kwamba arudi nchini Sudan, mechi inakwenda kuchezwa kwenye neutral ground. Huo ndio tofauti. Lakini bado wale watu wana experience kubwa zaidi ya wao. Ukienda kawaangalia wale El Merreikh, utaona takwimu zao zinavyoongea kwamba mara ya mwisho wameshiriki, wamefikia hatua gani ya klabu bingwa. Alafu angalia rekodi ya Yanga nao wanafikia hatua gani. Hapo tu utakuja kuona kwamba namba nazo zinafanya nini? Zinaongea. Lakini mimi niwaambie tu Yanga wajipange, wanaenda kukutana na mziki. Na ninakuhakikishia tuko hapa. Utakuja kuniambia nampa nafasi El Merreikh kusonga kwenda hatua inayofuata.
Wanakuambia El Merreikh kwa sasa hivi kama underdog kwa Yanga, anaingia kama underdog kutokana na hali ilivyo kwa upande wa nchi yao Sudan, lakini pia ligi imesimama, lakini kwa sasa hivi hana ile tunasema kama ya miaka yote ile nguvu ambayo walikuwa nayo El Merreikh hiyo ya miaka ya nyuma.
Wanaweza wakasema hivyo ni kwa sababu ya hali ya machafuko yaliyotokea Sudani na wale kweli ligi ilisimama, lakini wasiende kwa dhana hiyo. Najua watakwenda kwa dhana hiyo wakijua kwamba kweli wale ligi imesimama, lakini mpira huko hivyo. Wanaweza wakaenda wakakutana na kitu ambacho tegemei. Na ninakuhakikishia Yanga wakienda kwa hivyo watakuja kukutana na kitu ambacho hawakutegemea. Kwa sababu bingwa wa Sudani ni nani? El Merreikh. Na yeye ndio bingwa. Sasa tusubiri, tutakuja kuona. Lakini mimi bado naamini El Merreikh ni bora zaidi tena sana. Tena El Merreikh ni bora kuliko hata wale ndugu zao wale wa El Hilal. El Merreikh ni bora zaidi ya wale. Wale sasa hivi kwa ujumla timu imesambaratika, wachezaji wengi wameondoka kwa mikopo na wengine wamevunja mkataba. Kwa hiyo wale ninaamini ni wazuri na watakuja kuonyesha kitu. Tuko hapa, mechi itachezwa Rwanda tarehe 15 tarehe 16. Utakuja kuniambia kwa sababu namba zinaongea na nafasi tunawapa wale kwa sababu ya experience walionayo. Msimu ulioisha walifikia hatua gani? Walifika hatua makundi. Sasa Yanga alifikia hatua gani? Alitoka kwenye group stage, kwenye hatua
Kwa hiyo wananchi wasijiaminishe, wanataka kusema hivyo.
wasijiaminishe kabisa. Mimi nakwambia tuko hapa, nafasi nawapa wale jamaa kwa sababu ya uzoefu, kwa sababu ya namba zinazoongea, na ndio maana Yanga leo wanatakiwa wajue kwamba wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Simba. Ukiangalia Simba namba zinawabeba Namba zinatubeba kwa sababu gani? Namna ya mashindano haya tunavyoshiriki mara kwa leo hii tukikaa wao na sisi, unaona kabisa mahesabu yanatofautiana. Simba anapiga hatua ya kutaka kufika nusu, Yanga anapiga hatua ya kwamba lengo afikie hatua ya makundi. Kwa hiyo unakuta hapo ni namba zimemwacha mbali pia dhidi ya yake yeye na Wasudani. Msudani anapiga hatua ya kutoka kwenye hatua ya makundi na kwenda kwenye hatua ya nini? Ya robo. Kwa hiyo unakuta ni namba za zinaongea, lakini all in all ni kwamba nafasi nampa El Merreikh kupenya kwenda hatua ya makundi.
Bwana ni Isaac wa Simba, tumemaliza naye kwa staili hiyo hapa maeneo ya station. Ndugu yangu, shukrani sana.
Nakushukuru Bato TV na Nyundo TV, karibuni tena station kwa ajili ya kuzungumza na wadau kama hivi, inapendeza zaidi.
Asante.
Asante.